Bwana Yesu asifiwe. Ninawasalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Hamjambo? Makambi mtaa wa Emau 2025. Nitakwenda nikimtumaini Yesu. Ninawaalika wote tusimame tupate kuomba. Tuombe. Takatifu Mungu wetu, mfalme wetu, mwamba wetu na mwokozi wetu, jina lako na litukuzwe. Asante kwa fursa njema ambayo umetupatia katika siku ya leo. Tunahitaji uwepo wako uendelee kuwa pamoja nasi wakati huu tunapokwenda kwenye kipindi hiki maalum cha kurejea madhabahuni. Asante Bwana kwa sababu utaruhusu nguvu ya uwepo wa Roho wako Mtakatifu mahali hapa, kwani tumeomba katika jina la Yesu, amina. Niwaalike wote tufungue Biblia zetu katika kitabu kile cha Kumbukumbu la Torati sura ile ya 28 na lile fungu la kwanza, na la pili na la tatu na la nne mpaka la sita. Kwa hiyo Kumbukumbu la Torati 28 kuanzia fungu la kwanza mpaka la sita. Hapo ndipo mahali ambapo tutasoma siku ya leo. Nasema, itakuwa utakapoisikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii kutunza kuyafanya maagizo yake yote ni kuagizayo leo, ndipo Bwana Mungu wako atakapokutukuza juu ya mataifa yote ya duniani. Na baraka hizi zote zitakujilia na kukupata usikiapo sauti ya Bwana Mungu wako. Utabarikiwa mjini, utabarikiwa mashambani, utabarikiwa uzao wa tumbo lako na uzao wa nchi yako na uzao wa wanyama wako wa mifugo, maongeo ya ng'ombe wako na wadogo wa kondoo zako. Utabarikiwa kapu lako na chombo chako cha kukandia. Utabarikiwa uingiapo, utabarikiwa utokapo. Mungu wetu amekwisha kutoa baraka zake zote kwetu. Baraka zote, mahitaji yote wapendwa tulionayo, yale ambayo tunadhani sisi ya kwamba ni mahitaji tunayoyahitaji kwenye maisha yetu, Mungu amekwisha kutupatia, isipokuwa kwa sharti moja tu la kusikia sauti yake kwa bidii. Kusikiliza kuna maana ya kutoa muda kuweza kupata kile unachoelekezwa. Kusikiliza pia ina maana ya kutii. Kusikiliza pia ina maana ya kukubali. Sasa tumekwisha kujifunza hapa, Mungu anasema nasi kupitia neno lake. Wapendwa, huenda lile hitaji lako lingekuwa limetimizwa sasa endapo ungekubali kusikiliza neno la Mungu linachokisema. Huenda ile ndoa yako ingekuwa na amani endapo ungekubali kusikiliza maagizo ya Bwana. Huenda ungepata ufaulu zaidi katika masomo yako endapo ungekubali kusikiliza sauti ya Bwana. Huenda ugonjwa ulio nao sasa ungekubali kusikiliza sauti ya Bwana ungekuwa umepona sasa. Huenda yale matatizo ulionayo na majirani zako, endapo ungesikiliza sauti ya Bwana kwa bidii, yangekuwa yamekwisha. Jamani, Mungu amekwisha kutupatia yote tunayoyahitaji, isipokuwa ametusubiria sisi tukubali, tutii maagizo yake ili kusudi sasa atupatie. Na ndiyo maana neno linasema, bali utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo mengine yote tazidishiwa. Kwa hiyo kuna mtu huenda yuko mahali fulani anaomba na kuomba na kuomba na kuomba, anasema mbona mimi sisikilizwi? Mbona mimi sijibiwi? Huenda ni kwa sababu kuna mahali fulani na wewe haujawa mtiifu kwa sauti ya Mungu. Huenda kuna mtu fulani anasema mbona mimi kila siku ndoa yangu ni migogoro, na kila siku ninaleta washauri, na kila siku huenda ninaiombea. Huenda kuna sehemu, jichunguze vizuri, haujasikiliza vizuri sauti ya Bwana, haujakubali uongozi wa Bwana. Na hivi wapendwa, mchana huu tunapokuwa kwenye kipindi hiki cha kurejea madhabahuni, Bwana anatuita tuweze kukubali, tuweze kutii maagizo yake ili atufanyie jambo, na amekwisha kuweka baraka kwetu. Mungu anahitaji sisi wenyewe tuamue kukubali baraka au kukubali laana. Baraka ni kusikiliza sauti ya Bwana, laana ni kukataa. Na sasa sinitoe wito, ni wangapi wanaosema wako tayari kuanzia sasa kusikiliza sauti ya Mungu, wako tayari kukubali maelekezo yake? Hao wasimame juu. Anasema sisi hatutaki kupingana na Mungu. Tunahitaji kusikiliza vizuri, tunahitaji kutii, tunahitaji kukubali ili kusudi baraka zile zote alizoahidi tuweze kuzipokea. Huenda kuna mtu mmoja leo anasema ya kwamba sasa ninahitaji, kwa kuwa nimekubali kusikia sauti ya Bwana kwa bidii, ninahitaji sasa nimwambie shida zangu, nimwambie haja zangu. Kwa namna hiyo yeye anaweza sasa akapiga hatua, maana Mungu amesema ikiwa utakaposikiliza sauti yangu kwa bidii, ukatii maagizo ninayokuagiza leo, ndipo baraka hizi zote zitakutokea. Na wewe unasema mimi kwa kweli ninahitaji mibaraka na wala sio laana. Mimi kwa kweli ninahitaji kupona. Mimi kwa kweli ninahitaji kuwa na hali nzuri ya kiuchumi. Mimi kwa kweli ninahitaji ndoa yangu ipone. Mimi kwa kweli ninahitaji mahusiano yangu na watu wengine yawe sawa. Mimi kwa kweli ninahitaji kupata uzima wa milele. Mimi kwa kweli ninahitaji kupokea jambo fulani kutoka kwa Bwana. Wakati tunaimba wimbo namba 129, tafadhali sogea mbele tunapokwenda sasa kuomba. Sogea mbele, njoo. Mungu anahitaji kwa kuwa umeisikia sauti yake, unao ujasiri sasa wa kuomba zile ahadi, unao ujasiri wa kumwambia mahitaji, unao ujasiri wa kumwambia shida, unao ujasiri wa kumweleza yale yanayokusibu, yale yanayokusumbua, unao ujasiri wa kumweleza kwa wanafunzi somo fulani ambalo linakusumbua. Ukikubali kumfuata, ukikubali kumtii, ndipo unakuwa na ujasiri huo. Na hivyo sogea mbele sasa tunapohitaji kwenda kuomba, sogea mbele. Yule ambaye anasema na mahitaji, njoo, njoo, Bwana anakuita, anakuhitaji wewe, yuko tayari kusikiliza kile ambacho anamwambia. Ni kwa sababu na wewe kuanzia leo unakwenda kubadilisha maisha yako, unakwenda kumtii, unakwenda kumheshimu, unakwenda kumsikiliza, na hapo wapendwa, tutapokea baraka nyingi tele kutoka kwake, na zaidi mbaraka mkubwa kuliko wote ni ujio wa Yesu mara ya pili, ambapo shida na mahitaji na dhiki na taabu na njaa na kila linaloonekana linatusumbua, hapo ndipo litakaposhindwa kabisa na tutapata uokovu kamilifu. Mungu akubariki unaposogea. Mungu akubariki, Mungu akubariki. Mungu akubariki wewe ambaye unaona uhitaji wa kusogea mbele, njoo tu, maana hii ni ya kwako wewe binafsi, usitazame mwingine. Mungu anakuhitaji wewe mwenyewe. Anapotazama yeye anatazama moyo wako tu. Moyo wako unasema nini? Moyo wako unaonyesha ukubali kwa maagizo yake. Moyo huo ndio Bwana anaotafuta. Sogea.
Kama yupo mwingine ambaye anakuja, anaweza akasogea tu, njoo tu, njoo tu. Bado Bwana anakuhitaji, bado Bwana anahitaji ujikabidhi mikononi mwake, bado anahitaji utoe maisha yako kwake, bado anahitaji umpatie moyo wako, bado anahitaji kusema nawe, bado anahitaji kubadilisha mwelekeo wa maisha yako. Na hivyo njoo, njoo, ni wewe tu. Je, kuna mwingine ambaye anakuja? Kuna mwingine ambaye anasogea? Tunapokwenda kumalizia wimbo huu, tutakuwa na ombi maalum. Je, yupo mwingine? Yupo? Asante, barikiwa. Mungu akubariki sana. Je, kuna mwingine ambaye pia anaona huenda kuna jambo fulani ni mzigo kwangu, huenda kuna jambo fulani kwa kweli mimi kwa namna moja ama nyingine, hili kwa kweli siliwezi, nimejaribu kutafuta washauri, nimejaribu hospitali, nimejaribu kila sehemu, imeshindikana, lakini sasa ninaona kwa kweli, ngoja nilipeleke kwa Mungu, ngoja niliweke kwake nione. Wapendwa, Mungu wetu ni Mungu mwaminifu, ni Mungu ambaye anafanya. Yeye huwa hasemi uongo, ahadi zake ni kweli kweli tupu. Bwana Yesu asifiwe. Kila mmoja mahali alipo ainamishe uso wake chini tunapokwenda kuomba. Baba Mungu wetu mwema, tunakushukuru. Asante kwa upendo wako, asante kwa uaminifu wako katika maisha yetu. Tunakushukuru sana Bwana kwa sababu rehema na neema zako zipo kwetu kila wakati. Jina lako litukuzwe, mfalme wetu. Tumekuja mahali hapa tukiwa tunatambua ya kwamba wewe ulikwisha kutubariki, wewe ulikwisha kuchukua mizigo yetu, wewe ulikwisha kutuponya, wewe ulikwisha kutusaidia, wewe ulikwisha kutupatia nguvu, wewe ulikwisha kutupatia uwezo, wewe ulikwisha kufanya kazi yako, isipokuwa tatizo huenda lilibaki kwetu. Naam, lilibaki kwetu. Mahali fulani kwenye maisha huenda hatukuwa waaminifu, hatukutaka kukusikiliza, hatukutaka kutafuta ushauri kutoka kwako, hatukutaka kutii, hatukutaka kutembea sawasawa na mapenzi yako. Na hivyo Bwana, tunaanguka chini ya miguu yako tukiomba utusamehe. Kila mmoja aliyepo hapa ambaye anaona ya kwamba kuna mahali fulani aliyenenda kinyume na mapenzi yako, Bwana ukamsamehe. Na sasa baada ya kutusamehe, tunang'ang'ania ahadi zako, vile ulivyotuahidi ya kwamba utatubariki tunapoingia na tunapotoka. Utabariki uzao, utabariki maongeo, utabariki kapu la kukandia, utabariki. Bwana, tunaomba ukatubariki, ubariki na afya zetu, bariki ndoa zetu, bariki uchumi wetu, bariki Bwana kwenye kila nyanja, bariki katika jamii inayotuzunguka, kila sehemu tunaomba utubariki na kutuzidishia mara elfu elfu, ili jina lako litukuzwe. Na tunapobarikiwa tukumbuke kurudisha shukrani mbele zako, kwa kuwa tunakubali ya kwamba wewe ndiye chanzo cha mafanikio yetu. Bwana, kila mmoja aliyekuja hapa unajua hitaji lake, na hivyo tunakuomba pale palipo na udhaifu sehemu yoyote ile, wewe ukaitie nguvu. Kama kuna mwanafunzi mmoja hapa anasema ninasoma na sielewi, Bwana tia nguvu akili yake kuanzia leo aweze kuelewa. Kama kuna mwanafunzi hapa ana wazazi ambao maisha yao inakuwa ni changamoto katika kulipa ada, Bwana kuanzia leo kabariki baba yake na mama yake. Kama kuna mwanafunzi hapa ambaye ana changamoto, hana mahusiano mazuri na wazazi wake, Bwana kuanzia leo ukarejeshe uhusiano huo uliovunjika. Lakini huenda kuna baba mmoja hapa ambaye anasema Bwana, maisha yangu si mazuri, ninapotazama familia yangu Oh Yesu, uchumi wangu Bwana ukamsaidie uchumi wake ukawe mzuri. Lakini huenda kuna mama mmoja hapa anasema, oh Bwana, sina mahusiano mazuri na mume wangu wala na watoto. Bwana arejesha mahusiano hayo mazuri katika ndoa za watu. Lakini kuna wengine hapa wanasema, Bwana, mwili wangu, kifua, miguu, kichwa, tumbo, macho, mgongo, Bwana, kila namna ya udhaifu ukaitie nguvu katika jina la Yesu. Kama kuna mmoja huenda anasumbuliwa na nguvu za giza, kuanzia leo katika jina la Yesu, Bwana, shetani akakimbie, watu wako akawekwe huru. Mtumishi wako Mchungaji Halidi atakuja hapa mbele zetu, tunaomba ukamtangulie, kinywa chake ukiguse, maneno yatoke kwako, ili tukasikie sauti yako na tukakubali kuifuata. Tunaomba uwepo wa Roho wako Mtakatifu katika ibada hii, ni katika jina la Yesu, amina.